Alikuwa ananiambia, "Baby, ambia baba watoto ni wagonjwa. Ambia baba Sky kuna mahali anataka kwenda. Ambia baba Dani kuna mahali anataka kwenda." Na baba yao hakuna siku ashawahi kosa kusimama na watoto. Nakumbuka hata siku moja ambayo akanipigia akaniambia, "Ambia baba najua anasimamia watoto, lakini mwambie tu aniongezee shilingi 500,000 niende nje." Nilipoambia baba Sky, nikamwambia mama Sky ameniambia hiyo sio ya watoto, hiyo ni yake. Aliniambia kitu moja, hata hufai kuniuliza kama si niko na pesa, unajua namba ambayo mtumie. Na hivyo hivyo tu ndivyo nilichukua ile pesa na nikatumia mama Sky ambayo ilikuwa ya matumizi yake kando na matumizi ya watoto. Nimekuwa pale hiyo muda yote na walikuwa na relationship nzuri sana kando na watoto. Najua ya kwamba kila wakati hao watoto wamekuwa wakisomea shule ambao I think hiyo ndio inalipa pesa mingi sana hapa Kenya. Sky kila term huwa anamlipia 500,000 kupitia simu ya baba yake. Analipiwa nusu milioni kila term. Unajua kwamba term ni tatu. Term ya kwanza Sky analipiwa 500,000. Term ya pili Sky analipiwa 500,000. Term ya tatu Sky analipiwa 500,000. Vile vile Dani analipiwa term ya kwanza 500,000. Analipiwa term ya pili shilingi 500,000 na term ya tatu. Kwa hivyo ile kitu ningependa kusema tu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Unaweza keti katika uwepo wa Bwana. Tunashukuru Mungu kwa sababu kuona nabii akiwa hapa siku ya leo na Mungu akiwa amempatia nguvu, kwa sababu yale ambayo Betty Bayo ambayo maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo alikaa katika Mungu sana, na tunamjua kama mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu sana. Nilikuwa nakumbuka wakati mmoja, wakati ambapo hii ndio ilikuwa inafanyika, na nikakumbuka I was one of the people ambao walienda kule, na nilisikia huzuni sana, kwa sababu ukiona mtumishi wa Mungu akilia, analia kwa sababu ya kile kitu kiko ndani ya roho yake. Na niliangalia na hii safari vile ilikuwa zote nazielewa zote, lakini naziambia mtumishi wa Mungu ya kwamba ajipatie nguvu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mimi Mungu niko na wewe na nitakutia nguvu. So Mungu aendelee kumtia nguvu wakati kama huu. Ni wakati wa kuomboleza. Kesho pia kutakuwa na ibada hapa, unless kuwe na change yoyote hapa kanisani, na kule ambapo alikuwa anaenda kanisa kuna ibada itafanyika huko saa 8 ya candle light. Ya hapa itafanyika kesho, kwa hivyo kwa part of it kesho. Make a date ukuje kesho Monday, itafanyikia hapa kanisani. Kuanzia asubuhi tutakuwa hapa na tutaelekezwa kutoka hapo, kwa sababu tunamuelewa na tunafaa kusherehekea maisha yake yale ambayo ameishi hapa duniani. So tunashukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya. Pigia Bwana makofi mazuri.
Nilimjua wakati alikuja kanisani kwa mtumishi wa Mungu kuperform pale, kwa sababu wakati huo nabii alikuwa anaalika watu kanisani wanakuja kuperform pale, na ikahappen ya kwamba hiyo siku Betty Bayo ndo aingie kanisani, kuna mwimbaji ambaye alikuwa amealikwa kanisani, na hii ni siku ambayo alikuwa akuje, hakukuja. So Pastor Rosa akakuja na suggestion ya kwamba kuna msichana ambaye anamjua anaitwa Betty Bayo anaweza kuja kuperform kanisani. Na that time ndo nilimjua mara ya kwanza. Na alipokuja kanisani alifurahishwa na kanisa ya mtumishi wa Mungu na kanisa kwa jumla, na baada ya hapo akaperform na akaendelea kuja kanisani kuperform mara nyingi sana, na ikafikia mahali ya kwamba akawa mshirika wa kanisa letu na akaendelea kufanya mambo yake. Na the process hapo ndo walijuana na mtumishi wa Mungu, kwa sababu wakati alikuwa ana perform then naye mtumishi wa Mungu alikuwa pale, walijuana, na baada ya kujuana ikaenda to an extent ya kwamba wameingia katika marriage. Now I was saying this kwa sababu wakati ambapo tulienda kule, nilikuwa hapo katikati ya watu tano ambao walikuwa pale, walienda pale. Tulienda tukapata mama yake na tukajieleza kile ambacho tulikuwa tunataka, na kutoka hapo mipango ile ingine iliendelea kulingana vile kunaendanga, na wakafikia mahali ambapo walifikia mpaka wakaoana na vitu kama hizo. Then walipofanya hivyo, walikuja wakaanza kukaa mahali ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anakaa, na maisha ilikuwa mazuri, walikuwa wanakaa vizuri kulingana na vile najua, kwa sababu nilikuwa hapo.
Mpe niangushe hii inaingia TikTok. Usiangushe hii. Iko TikTok. Iko TikTok. Haukuingia Facebook. Angusha uingie Facebook. Ingia.
I remember one time, nakumbuka siku moja tulikuwa tumeenda bank, akienda kulipa vitu fulani, na chenye alikuwa ameenda kulipa, on the top of that akasema anataka kulipia watoto wake school fees. Na school fees ile niliona alilipa hiyo siku, mpaka nikamuuliza swali moja, mtumishi wa Mungu, hii pesa yote inaenda kwa watoto? Akaniambia kwamba ile zawadi kubwa mazuri anaweza pea watoto wake ni kuwasomesha na wakae maisha ambayo wanastahili kukaa.
TikTok iko live.
Na kuanzia hapo mambo ikawa mazuri na anaendeleaga na hiyo kazi anaifanyaga mpaka wa leo. Hata sisi tuko na ushuhuda hapa ya kwamba amesapoti watoto wake, ile mapenzi ya watoto na baba iko sawa, kwa sababu tunaonanga hapa wakicheza, wakiperform hapa, na tunashukuru. Na ndio maana siku ya leo tuna kitu ya kusema ya kwamba mtumishi wa Mungu tunasimama na yeye kwa wakati huu ambao kuna machozi, tutasimama na yeye, na najua kwamba Mungu atamtia nguvu na atambariki katika jina la Yesu Kristo. So hata sisi hapa kanisani tunafaa kusimama na mtumishi wa Mungu kwa vyovyote vile, kwa sababu ni nabii wetu, tunamuelewa na tunamjua.
Guys, mtap tap.
So tusimame na yeye wakati kama huu mpaka dakika ya mwisho, na tutakuwa pamoja na yeye wakati tunaenda kupumzisha our sister, na najua kwamba Mungu atatutendea na atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Pigia Bwana makofi mazuri jamii. So tunashukuru Mungu kwa yote ambayo imetendeka. Na katika hiyo nafasi leo nimesema tutakuwa ni ibada tofauti, kwa sababu kuna watu kadhaa ambao nitakaribisha waongee kuhusu vile wanamjua Betty Bayo, mahali wametoka na yeye, wako wengi sana na najua wako hapa, nitawakaribisha, wataongea.
TikTok live inaingiwa saa hii.
Kwa hivyo wacha kwanza nimkaribishe Patience Betho katika hii nafasi, kwa sababu nataka atuongeleshe kuhusu Betty Bayo na vile anamjua.
Mbaya. Shika hizi. Shika.
Pigia makofi mazuri anapokuja katika jina la Yesu Kristo. Asante.
Umerudisha the main account?
Bwana Yesu asifiwe.
Mbona mjaingia kulock?
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Bibi, nimeokoka na nampenda Bwana. Najua siku ya leo ni ibada tofauti sana kwa ajili ya yale mambo ambayo inafuata baba yetu ambaye ni Nabii Daktari Victor Kanyari.
Nunua Nanunua bundles.
Ni kitu moja ambayo ningependa kusema kwa ajili ya kumuomboleza Mama Sky ama Betty Bayo.
Tunarudi TikTok.
Nakumbuka nimejua Betty Bayo kwa miaka mingi sana. Nilijua Betty Bayo mwaka wa 2013. Kutoka 2013 nikajua Betty Bayo alikuja kuimba kanisani pale Nyamakima, Tulikuwa tunaishi pale Arambisako ama walikuwa wanaishi pale Arambisako. Siku moja ikiwa asubuhi, nikaamka asubuhi na mapema. Nakumbuka vizuri sana, ilikuwa saa 3 asubuhi. Nikatoka tu nje ya gate na nikasimama tu hapo kwa mlango. Mama Sky akaamka na akanifuata. Akaniambia kitu moja, nakumbukanga vizuri sana. Akaniambia kitu kimoja, msichana, nimekuona sana kanisani na nimeona ya kwamba pale kanisani wewe unaonekana hati, unaonekana uko karibu sana na Prophet Kanyari. Hiyo wakati nikamwambia ya kwamba, akaniuliza nimesikia kichwa bibi, majina yako ni nani? Nikamwambia hiyo ndio majina yangu ya kuzaliwa. Na kutoka hiyo siku damu yangu na ya Mama Sky ama Betty Bayo tukaelewana sana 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 zaidi. 2013 tukaendelea mpaka akakuwa mke ama akaolewa na baba yetu ambaye ni Nabii Daktari Victor Kanyari, bado tukiwa kule town.
Si bibi yake. Huyu ni sekretari wa church anaongea.
Na hiyo wakati tukakuwa familia, kakuwa tunakuja kanisani, tunakutana na yeye anaimba, anarudi nyumbani, sisi tukienda kanisani.
Wanarudi TikTok, washarudi live. TikTok washarudi live. Simu yangu ndo imedrop tu live. TikTok wamerudi.
Nakumbuka siku moja Sky akiwa na miaka 2, akiwa na miezi 3, Betty Bayo akaitwa kwenda Amerika kuimba, na mtoto ambaye anaitwa Sky alikuwa na miezi.
Am tap tap ndo maana inaanguka.
Hiyo wakati Bayo alikuwa anajua akipiga simu ya baba Sky amkose, alikuwa ananipigia kwa namba yangu. Akanipigia akaniambia kwamba baba amesema nipeleke mtoto shule, lakini simu yake naona iko busy. Nikamwambia kwamba baba ako hapa, ongea na yeye. Wakaongea na yeye. Kutoka hiyo siku nikapewa akaunti ya shule. Mimi ndio nilikuwa nalipa school fees ya Sky kutoka akiwa mdogo, kutoka wakiishi na baba ambaye ni Nabii Daktari Victor Kanyari kama familia. Hiyo muda yote nimekuwa nikilipia Sky school fees. Ikafika wakati ambapo vile vile Sky ikabidi ya kwamba wakatengana kidogo. Wakati walitengana kidogo, mama Sky na baba Sky, wakati Sky alienda na mama yake, bado ikakuwa mama yake akienda akitafuta baba Sky anamkosa, ananipigia. Nakumbuka alikuwa ananiambia kitu moja tu, baby, baba Sky simpati, ako wapi? Namwambia hapo karibu, nampatia simu, anaongea na yeye. Kama kuna kitu ambacho anahitaji angenipigia mimi, iwe ni pesa ya matumizi, iwe ni pesa ya matumizi, iwe ni pesa ya chakula, iwe ni pesa ya manguo, mimi mwenyewe ndio nilikuwa naituma kwa namba ya mama Sky ambaye ni Betty Bayo. Kwa hivyo mimi sijajua Betty Bayo sahi. Sky akakuwa mkubwa, akahamishwa ile shule ambayo alihamishwa, akaenda international school. Bado akakuwa kila wakati ananipigia simu, nalipa school fees ya watoto kupitia simu ya baba yake, baba Sky ambaye ni Nabii Daktari Victor. Kwa hivyo najua ya kwamba ni jambo ngumu sana kwangu ambaye nilijua Sky alipozaliwa, nilijua mama Sky hata kama hajabeba mimba ya Sky, ni uchungu sana wakati huu kwangu zaidi, nikijua ambayo nilimjua kitambo sana. Wakati Sky alienda international school, hiyo wakati ambayo vile vile akasafiri tena. Wakati alisafiri, walimu kabla asafiri akaachia walimu namba yangu, akawaambia kwamba mkikosa baba Sky kuna msichana ambaye anaitwa Baby. Kwa hivyo mkipiga namba ya baba Sky mkose, pigeni hii namba. Na wakati huo alipokuwa anaendelea na ministry yake ya uimbaji kule ng'ambo, tumeshirikiana vizuri na shule na walimu, kila wakati wananitafuta, wanatafuta baba yao, na imekuwa kitu ya kuhuzunisha sana mpaka niliposikia kwamba mama Sky hayupo tena. Na ninakumbuka ya kwamba hata Sky akienda Amerika, haende UK, safari Akanipigia akaniambia kwamba baby, tuko na mchezo ambao inaendelea na ningeomba baba yangu haji. Nikamwambia kwamba hiyo ni tosha, baba atakuwa pale ama Victor Kanyari atakuwa pale. Nakumbuka hiyo wakati nilitoka mbali sana, nikaambia dadi, watoto wanasema ya kwamba wanakuhitaji. Hiyo ndio wakati alienda pale shule akasimamia michezo ya watoto. Juzi unaona vizuri sana Sky alikuwa UK. Mimi ndio nilimlipia 700,000 ya kwenda UK ambao walikuwa na conference. Hiyo muda yote Dania akizaliwa nimekuwa pale, hiyo muda yote kila kitu nimekuwa pale.
Hiyo ni nini watu?
Kwa hivyo mimi naweza sema kitu moja, ni wakati mchungu sana, wakati huu ambapo hata wakati ambayo mtoto akigonjeka alikuwa ananiambia, baby, ambia baba watoto ni wagonjwa, ambia baba Sky kuna mahali anataka kwenda, ambia baba Dani kuna mahali anataka kwenda.
Sasa wameacha. Iko sawa.
Na baba yao hakuna siku ashawahi kosa kusimama na watoto. Nakumbuka hata siku moja ambayo akanipigia akaniambia, ambia baba, najua anasimamia watoto, lakini mwambie tu aniongezee shilingi 500,000 niende nje. Nilipoambia baba Sky, nikamwambia mama Sky ameniambia hiyo sio ya watoto, hiyo ni yake. Aliniambia kitu moja, hata ufai kuniuliza kama si niko na pesa, unajua namba ambayo mtumie. Na hivyo hivyo tu ndivyo nilichukua ile pesa na nikatumia mama Sky ambayo ilikuwa ya matumizi yake kando na matumizi ya watoto. Nimekuwa pale hiyo muda yote na walikuwa na relationship nzuri sana kando na watoto. Najua ya kwamba kila wakati hao watoto wamekuwa wakisomea shule ambao I think hiyo ndio inalipwa pesa mingi sana hapa Kenya. Sky kila term huwa anamlipia 500,000 kupitia simu ya baba yake. Analipiwa nusu milioni kila term. Unajua kwamba term ni tatu. Term ya kwanza Sky analipiwa 500,000. Term ya pili Sky analipiwa 500,000. Term ya tatu Sky analipiwa 500,000. Vile vile Dani analipiwa term ya kwanza 500,000. Analipiwa term ya pili shilingi 500,000 na term ya tatu. Kwa hivyo ile kitu ningependa kusema tu kwa Betty Bayo ambao ameacha hao watoto, Mungu alimpenda zaidi, lakini Mungu akajua ya kwamba hata baada ya kumpenda zaidi ameacha watoto kwa mikono ya baba yao ambao wataishi vizuri, wataendelea na masomo yao pale, watalipiwa school fees na kila kitu baba yao atasimamia. Sio rahisi umeachana na mama, lakini hao watoto hawakosi kitu.
Na akaongea na Mbayo, akatuma Mbayo akamwambia, chukua mtoto ambaye ni nani, mpeleke mahali Sky anasomea. Na akampeleka. Na hiyo muda yote hakuwa anasimama nao watoto. 1 million sio shilingi moja. Pata, najua hapa kuna wazazi, lakini kulipa hiyo pesa kwa one term 1 million haikuwa kitu rahisi. Lakini baba Victor Kanyari alisimama na wao. Kwa hivyo mimi sina mengi ambayo ile kitu nitasema, Mungu ailaze roho yake pema peponi na nitaishi kumkumbuka kwa ajili nilimjua. Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Katika historia yote ambayo unasikia tukiambiwa kuhusu Bayo na kuwa hapa, mwenye alisababisha mambo yote itokee anaitwa Pastor Rose. Kwa sababu Pastor Rose wakati ule mwimbaji Mwingai wa Njoroge alikuwa kuja kuimba kanisani, hakukuja, alisuggest ya kwamba kuna msichana tu ambaye ako mahali anainuka na wanafaa kukuja kuperform that time. Na kupitia kukuja katika kanisa kuperform, hapo ndo walijuana na mtumishi wa Mungu. Kwa sababu nakumbuka baada ya performance, lakini ikawa hiyo siku pesa ile ambayo alikuwa alipwe more than 30,000, akasema atakujia. Na the process ndo walipata nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu kwa hoteli. Na walipokutana kwa hoteli waliongea na wakasikizana, na kutoka hapo wakawa wameingia katika relationship ambayo ilikuwa ni lazima kama mtumishi wa Mungu aende kwanza akajiseme yeye ni nani na anaingilia wapi. Na ndo baada ya hapo mipango iliyopangwa, tulienda pale tukapata mama yake, tukajiintroduce sisi ni nani na tumetoka wapi, kwa niaba ya mama nabii na familia, na tukasema kwamba tutarudi baada ya muda fulani. So hii story yote ilizaliwa na performance ya kanisa usiku.
Una mute negativity ama mtu mwenye analia.
Betty Bayo ndo alikuja kanisani na then wakafanya kile ambacho kinafaa kufanya.
Mtu mmoja ukiona anaandika negativity, utafanya wengine waandike negativity. Ama ukiona analia, una mute.
Nakumbuka nilikuwa hapo siku ya kwanza na ya pili, Mama Kanyari na familia wakipeleka mahali ambayo inahitajika kulingana na yale mambo tuliandikiwa chini ama ile tuliambiwa hiyo siku tulienda pale, na kila kitu ambacho kinafaa kufanywa kilifanywa, kwa sababu walienda mahali ikatolewa kile waliitishwa, walienda wakatoa, na pesa ile waliacha, na kutoka hapo wakabarikiwa na wale walikuwa pale katika ile familia, kwa sababu wakati tulienda pale tulienda tukapata watu wa familia katika ile familia na wakatukaribisha vizuri, na baada ya kutukaribisha walikaa chini na mipango yote ikapangwa, na kile kiliachwa kiliachwa, pesa ile iliachwa iliachwa, kile kinahitajikana kwa Kikuyu vile kinafanyangwa hivyo ndio kilifanya.
Kama example, acha like una mute usitake negativity. Hawa wanatuma emoji za Hata si kulia pekee, hata hata negativity. Unaona kama huyu una mute negativity, ndio itafanya wengine una mute for the whole life. Huyo ndio atafanya wengine waseme negativity. Kama huyu sasa una mute for the whole life.
Na kutoka hapo safari ikaanza kulingana na vile Biblia imekuelezea, na hiyo ni historia ambayo tunaijua vizuri ya Betty Bayo. Kwa hivyo tuko na ushuhuda wake katika huu Salvation Ministry na katika maisha ya nabii tuko na ushuhuda wake. Kwa hivyo tunapiga pole zetu kwa familia, kwa nabii na kwa familia ya Betty Bayo. Mungu amlaze mahali pema peponi. Asante. Nataka tuende mahali pengine kwa sababu kuna watu wengi hapa wako hapa na wako na kitu ambacho wanaweza sema kuhusu Betty Bayo, kwa sababu kuna wale wame interact na yeye, watu wengi wameongea na yeye, wameperform, wamemuona na wamemuoji na wako hapa katikati yetu. So nataka nikaribishe our brother kwa sababu najua kuna kitu, pigia makofi mazuri ambacho anaweza sema. Asante sana.
Asante. Bwana asifiwe. Asante. Kwa majina yangu naitwa Kiarie Kenneth ama General KK. Na mimi niko kwa industry ya entertainment. Kwanza kabisa, wacha kwanza nipe nabii pole zangu kwa yale yamempata, na niseme kwamba Betty Bayo alikuwa ni mmoja katika entertainment industry yetu ya Kenya na anajulikana Kenya mzima. Na mimi mara ya kwanza kupatana na Betty Bayo nilipatana na yeye pale kwa kanisa alikuwa ameitwa Hapa 4, kwa sababu mimi niko kwa media. Yaani nilikuwa nafanya kazi na Royal Media, nimefanya huko nikiwa mtu wa kamera, vitu kama hizo. So waimbaji tumekuwa tukipatana na wao, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona akiimba, na tulikuwa tunapenda nyimbo zake sana na zilikuwa zinatupa moyo sana, especially hii wimbo ya Eleventh Hour. Juu hiyo ndio ilifanya nimjue sana. Hiyo wimbo kwangu mimi nilikuwa naamka hiyo asubuhi mapema kuomba nikiamini kwamba hiyo wimbo inaniongelesha. Lakini baadaye kabisa mtu tumekuja kujuana na yeye sana ni Nabii Kanyari, na Nabii Kanyari ni rafiki yangu sana, na ndio maana mimi nikaamua nikuje kuomboleza na yeye hapa leo kanisani, kwa sababu nimekuwa nikiona mambo mengi yanaendelea, watu wengi wanaongea mambo mengi sana sana pale kwa mtandao, watu wanaongea vitu ambazo zimefanya hata mimi niweze kusema kwamba hii mambo ya kuingililia manabii. Nimesikia mhubiri akihubiri pale na akasema sio vizuri kukaa mkiingililia manabii ama wahubiri ama watumishi wa Mungu. Kama huna lolote la kusema, wacha kuingililia watu ambao wanahubiri jina la Mungu. Kwa nini niseme hivyo? Ni kwa sababu tukiangalia kwamba mtu kama Nabii Kanyari amekuwa akisaidia watu wengi sana, especially hapa nchini. Nimekuwa nikiona akifanya kazi mingi ya kusaidia jamii, na hata kama mtu anamuingililia pale kwa mtandao, anaanza kusema mambo ya 310. Wewe unasema mambo ya 310. Kama unafikiria ni kitu rahisi, pia wewe anza. Kwa sababu nilisikia nabii akisema yeye alianza na kuitisha watu 2,000 awaombee. Lakini kuna kitu nataka kusema hivi. Msione mtu anaongea mambo ya Mungu ufikirie si Mungu amemuita. Nabii Kanyari ni Mungu amemuita atumikie watu. Na kama wewe unakataana na hayo, wewe jaribu tuone. Yeye alisema vizuri alipoitisha, alipokuwa anaongelea hiyo mambo, watu walianza kumsikiza na watu wengi sana walipona wakati huo. Na mimi ningeambia nabii aendelee. Na vile mimi nimekuwa nikiona akisaidia watu wa Njiru, mimi nimefurahishwa na hiyo kitendo sana. Na hata hapa nimesikia wake. Unajua wakati inapatanga familia na mtu ambaye ako na uchungu mwingi kwa sasa ni nabii wetu pale. Sisi tunaweza lia na yeye, lakini mimi najua uchungu ambayo ako nayo kwa roho yake ni kubwa zaidi, kwa sababu kama wewe ushaikuwa na mtu wa karibu, unaweza jua chenye nabii anapitia kwa sasa. Na nimesikia kwamba na kitu ilinifurahisha sana, na nimekuwa nikiona kwa mtandao akisaidia watoto wake wakienda shule, anawalipia school fees, na si watu wengi wanafanya hivyo. Watu wengi wakiachana na mabibi zao wanaachilia watoto na wanasahau, lakini nabii amekuwa akisimama na watoto wake, na naamini ya kwamba hata sasa wameachwa na mama yao, nabii ataendelea kusupport hao watoto na wataendelea kusoma. Na mimi niseme hao wanapiga makelele pale kwa mtandao, sijui nini itaenda nini, hiyo mambo haiwezi endelea. Tunajua kwamba kulingana na sheria ya Kenya watoto wataenda chini ya baba yao sasa, na tumeona he is a very responsible father. Tumeona kwamba anaangalia na hiyo imeonekana kwa sababu hata wao watoto ukiona na Kanyari si wanakuwa wamefurahia, si ni vizuri wakuwe na yeye? So wanapiga kelele, waachane na kelele, waachane na familia wenyewe. Kila mtu ako na familia yake, hata mimi niko na familia yangu. Wacha kila mtu aende na mambo yake. So hiyo maneno iishe kabisa. Na Na Kanyari ni mtu ameweza maneno mengi. Tumeona hapa kwanza hapa Njiru, mimi ile kitu inanifurahisha na Kanyari ni kwamba naona venye amefanyia watu wa Njiru. Ameingia huko ndani, watu hawana maji, amewapea maji. Ameenda huko ametengeneza mabarabara. Na ati leo unakuja kusema utachukua watoto wake. Au unasikia watoto wanalipiwa milioni 1 kwa shule. Utatoa wapi? Utatoa wapi? Wacha watoto wa Kanyari walimina Kanyari. Na tunaendelea kuomboleza. Sitaki niongee mambo mingi. Najua roho zetu sisi wengi zinaumia kwa sababu tulikuwa tunampenda Betty Bayo. Tulimpenda kwa nyimbo zake. Na hata najua Kanyari pia alimpenda sana. Niliona akisema hivi, mambo ya familia za wenyewe, ile kitu mimi nasema watu waachane nayo. Ile vile waliachana, achana na hiyo maneno. Shughulika na mambo ya, si ndio? So
Ila tu kuendelea kusema tutaendelea kupokea familia ya Kanyari na kila mtu aendelee kufanya hivyo, kwa sababu ni mtu mzuri na amekuwa akishikilia watu hapa nchini na hata watu Kenya mzima. Juzi amejengea mama hakuwa na nyumba, huo mama akapata nyumba. Unaona hiyo? Kwa hivyo ni mtu ambaye amebarikiwa, na mimi kitu nitamwombea Mungu aponye roho yake, aponye roho ya watoto wake. Tu Mungu aulizi maswali. Hiyo mambo imetokea, ni mambo sisi wote tutapitia hiyo njia, si ndio? So ile kitu tunaweza fanya kwa sasa ni kuomba Mungu na kumshukuru. Na nikimalizia kabisa niseme hivi, mimi ni naitwa, nimesema naitwa Kiarie Kenneth, nimetoka sehemu ya Kiambu, na mimi sipendi kosa kusema marafiki zangu. Si vizuri kusema marafiki zako. Mimi ni rafiki ya Rigathi Gachagua sana, na mimi nikiwa kijana hivi, mimi nasimama kiti ya ubunge ya Lari constituency, na mimi napenda sana watu ambao wanasimama na sisi majenzi. Watu kama Kanyari ambao wanasimama na sisi majenzi ni marafiki zetu, na hata Rigathi Gachagua ameonyeshana hivyo, na niliona pia alileta pole zake kwa familia ya Kanyari. Na mimi nasema kwa sababu kesho tuko na kando ya nchi na najua tutakuja huku, tutakuwa na viongozi wengi sana kutoka DCP. Hata kiongozi wetu wa Youth Leader amenituma na akaniambia kesho atakuwa hapa. So kesho tukuje tusimame na nabii na itakuwa ni kitu mzuri, sio? So nilikuwa nimekuja na rafiki yangu Chege, najua hata yeye atakuja aseme maneno yake. Kwa hivyo sina mambo mengi ya kuongeza, ila kuambia tukae tumefungua macho. Mimi sitakuongea mambo mengi ya siasa kwa sababu Mungu ameniita kwa hiyo eneo ya siasa, lakini naweza kumaliza na kusema hivi, the reason sisi kama vijana wadogo tumeamua kusimama ni juu ya nchi yetu, na kwa sababu mimi niliona rais wetu William Ruto akiwa ile side ya ule jamaa anaitwa Mutuse, ule Mutuse ule nafikiri anaitwa Matusi, nikaona akiwa na hasira mingi akiongelelea, akisema akiwatua hii side nyingine hatuna akili. Hiyo mambo ya matusi tuache, tujenge nchi, si ndio? Na hiyo ni roho mbaya ambayo imeingilia nchi yetu. Na mimi niko na imani na niko nasikia kitu naniambia nikiwa kwa hii madhabahu kwamba Kanyari anaweza kuja kuwa kiongozi siku moja. Na mimi niko na uhakika hatuweza kusimama kitu yoyote hapa nchini. Tumechagua. Tumekuwa tukiona anawasaidia. So muendelee kusikia watu kama hao ambao wanasimama na vijana wadogo, ambao wanasimama na jamii. Niliona video nilikuwa nimetembea hapa, nyama hapa, imeenea sana kwa mtandao. Watu wanapiga kelele tu, tunachoma nyama kwa madhabahu sijui nini. Hiyo sisi hatukuwa tunafanya hiyo vitu wanapiga kwa mtandao, na watu wamekosa kazi sana kwa mtandao. Sisi tulikuwa tunaonyesha vijana jinsi ya kutafuta pesa. Hawezi pia mtu iko tu mwambie aende huko, tunampea tunaonyesha vile anaenda kuitumia. So Kanyari aendelee na hiyo kazi ama asiendelee?
Si ndio? Siendelee nayo. So Chege, I think unaweza kuja tu kusalimia.
Habari zenu, habari zenu tena. Kwa majina naitwa Paul Chege na kuanga msomi. I advise people on finances.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.